Seen to be going against the government policy. At times we are pushed to the wall.
Now, the Directorate of Public Prosecution, Renson Ingonga, has said his office is working with all the stakeholders in the judicial system to help address backlog of cases to decongest facilities and expedite delivery of justice. Speaking in Eldoret in the county of Uasin Gishu, Ingonga said that a multi-team is addressing alternative systems, including negotiations and plea to fast-track cases in court.
Alternative to dispute resolution. And in my office tuko na njia mbili zenye tunaangazia, plea bargain na diversion. Tumedigitize our processes. Saa hii tuna uadilifu case management system. Kila file yenye inaingia kwa ofisi yetu inakuwa scanned, then we have the copy so that in the event file ya polisi ipotee, sisi tuko na copy.
Kesi ya High Court peke yake ni 4,300 nafikiri na hamsini. Sisi tuko wawili, mimi na Justice Wananda. Mahakama hii kutaka kufikia ile tunaita blueprint ya mwaka moja ya jaji mkuu, Chief Justice mwenyewe, tunahitaji majaji kama tano ndio tufikie hiyo level. Sasa tunahitaji watatu ndio tuchangie kabisa, ndio ukifika kama mwaka moja unatakuwa kesi yako imekuwa imerundika.
Now, the trial of Sergeant Ahmed Rashid